TV.
Bwana cheka ndugu yangu.
Ah, nimefurahi.
Umefurahi. Sawa, tukimbie kwenye hamasa ya leo alafu sisi tutarejea hapa na yale yanayofuata baada ya kusikiliza hamasa ya leo.
Hamasa ya leo.
Mifumo ya ulimwengu uko supportive kwa vitu vya kijinga. Hivi umegundua watu maarufu zaidi nchi hii ni watu wanaofanya ujinga zaidi. Maarufu zaidi nchi hii ni watu wanaofanya vitu vya kijinga zaidi. Sitaki kumention majina, lakini kuna mtu kwenye hii nchi hata mtoto mdogo anamfahamu, lakini angalia komedi zake zote anazofanya ni za kipumbavu tu, ni za kijinga. Listen, hata makomedian wanao comedy ujinga na upumbavu sana ndio wana influence. Ni kweli sio kweli? Wale wanao comedy vya maana hata kama wana influence, basi Mungu amewabeba sana. Hii dunia ina support upumbavu, ujinga na mambo ya hovyo hovyo, sio mambo ya maana. Ili uwe na maana na hii dunia na upenye na mambo yako ya maana, lazima kuwe na ufalme ambao kwa kweli unautumikia na unakubeba. Na ndio maana waimbaji wakija kwenye ufalme wanakutana, kanuni za ufalme zinakwambia, unataka kutoboa? Moja, linda utakatifu. Unataka kutoboa? Mbili, uwe mtu wa mafungu ya 10. Unataka kutoboa? Uwe ni mtu wa malimbuko. Unataka kutoboa? Hakikisha unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anakaa chini, anapiga mahesabu, anaona kwa nini nianze kuteseka namna hii wakati kuna mahali tu na uwezo wa kwenda, nina saini mkataba, ninapewa promotion ya bure na bado naendelea kumtumikia Yesu. Unajua kwenye akili zao wanawazaga nini? Nikipata umaarufu tawaacha, nikipata pesa nitawaacha. Shetani anaijua hiyo akili kwamba kuna siku utafanyaje, unamwacha. Anakamata akaunti zako za benki, anakamata akaunti za social media. Yaani siku ukisema nimekuacha, amekunyang'anya pesa, amekunyang'anya na jina. Unaenda wapi? Kwa never, never, never take devil like he's a stupid. Kumbuka shetani ana degree zaidi ya 33. He's a man of education. He's a smartest guy. Never underestimate him. Kwamba tutamtumia shetani afu baadaye uje umwache Solemba. Shetani hachagi Solemba. Shetani ndiye anayejua kuwatelekeza watu. Alimdanganya Eva akamwacha Solemba. Alimdanganya Ahabu akawacha Solemba. Na ndio maana watu wa Mungu, mimi nawaambieni, pamoja na hivi vitu vyote tunavyovifanya, lazima tulinde mwisho mwema. Na ndio maana nasema tuiangalie imani yao, lakini tuuangalie na mwisho wao. Kwa sababu ikiwa mtu anafanya kazi na falme ya giza hawezi kumaliza vizuri. Nawaambieni, simesikia nasema naanzia dini ya mizimu, utaona mizimu inachomfanya. Shetani anaga urafiki na wewe. Dada, mimi nakwambia, ndio maana nimetoka kuambia hapa, hauna urafiki, hakuna urafiki wa mwanaume na mwanaume, ni kama shetani na mwanadamu. Mnaweza msinielewe sasa hivi, but that is how things operate. Una raise, ni nani anayekuinua? Ni ufalme gani uko nyuma? Lazima kuwe na ufalme nyuma yako. Watu wanaojua kanuni za ufalme na madhabahu ni watu waaminifu sana wa ibada, ni watu waaminifu sana kumtolea Mungu, kwa sababu wanajua pamoja na haya yote na hizi pirika tulizo nazo, kuna eneo linaitwa eneo la ufalme. Kama mnaelewa sema amen. Mahali ambapo ufalme unapaswa kuinua, ufalme wa Mungu wenyewe unapaswa kutetea. Kama haujajenga mahusiano mazuri na Mungu, utabakia hapo hapo, kwa sababu kuna mahali ambapo hapataki juhudi yako, panataka juhudi ya ufalme unaotumikia. Hii nchi ni ufalme, ndio maana ina serikali. Nchi huwa inadai mtu awe nani? Awe rais wa nchi. Kwa watu ambao wako favored na mifumo ya nchi, ndiye anayekuja anatokea anakuwa rais wa nchi. The question is to you, kwenye ufalme wa Mungu, huu ufalme unaotumikia wewe, umeshafika kwenye viwango ambavyo Mungu akiangalia kumsimamisha kwenye eneo lako, wewe unafaa? Kila saa huwa nikiangaliaga watu wanaokufuru and then I ask myself, hivi Mungu, mimi ni nafasi gani ninayo wakati hao wanafanya hivi? Mungu ananiambia, mwanangu, unacheza, unafanya uzembe. Namwambia Mungu, natamani kufanya zaidi ya hapo, help me. Mungu anakuambia, ninaiona shauku yako na nitakuinua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu listen, unakumbuka Daudi alipomkuta Goliath anatukana majeshi ya Bwana, hakufurahia watu wa Mungu. Unapoona watu wanamanipulate Mungu, wewe unafanyaje? Unapoona mabinti wenzako wanaharibika, ufalme wa giza una take over, wewe unajisikiaje? Au unaona kama ndo siku ya kwenda mbinguni imefika, unaanza kusema jamani, ufalme wa Bwana unakaribia. No, it is a time to show our God. Ndio wakati ambao sisi tunapaswa kumuonesha Mungu, sio kusema tu ufalme wa Mungu unakaribia. Kwani kuna faida gani Mungu akirudi sasa hivi afu mama yake akaenda jehanamu? Kuna faida gani Mungu anarudi leo wewe mwenyewe unaenda jehanamu basi? So the very important things is for you to show up your God. Muoneshe Mungu na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nasema mtakeni Bwana na nguvu zake na uponyaji wake na miujiza yake.
Hamasa ya leo.
Yes, nitawaeleza wale wasioamini, nitawaambia matendo yako na nitawaambia ahadi zako nyingi, kwamba wewe ukiahidi basi unatenda, na ndivyo ambavyo kama ambavyo umesikia hamasa ya leo tunavyopaswa kuwa kama Wakristo.
Kwamba tuhakikishe kwamba tunaeneza habari njema, lakini pia tuhakikishe tunasema uwezo wa Mungu wetu, kwa sababu pande wa pili wao wana juhudi kweli kweli ya kueleza nguvu za huyo Mungu wao wanayemwamini. Na sisi pia tusiseme tu Yesu atarudi. Kuna faida gani akirudi alafu wewe ukaenda jehanamu ama ndugu yako akaenda jehanamu? Tunapaswa kuhubiri neno. Lakini yote na yote, hamasa ya leo kama ambavyo umeweza kuisikiliza, naamini kabisa kuna jambo utakuwa umejifunza, hasa katika eneo la mafanikio yasiyo ya kimungu, kwa sababu wote tunataka kufanikiwa, wote ndoto zetu ni kuhakikisha kwamba tunapata kile kitu ambacho moyo wetu utatulia na kusema sasa hapa ndipo ambapo nilikuwa natamani kufika. Lakini hicho kitu kinamtukuza Mungu? Hayo mafanikio yanamtukuza Mungu? Ndio pointi kubwa. Acha kujidanganya kwamba nitaenda upande wa pili, nitachuma mali, halafu wakati huo nitarudi tena kumtumikia Mungu nikiwa na mali za upande wa pili. Shetani ana akili sana. Shetani sio mjinga kama ambavyo unadhani. Hawezi kukupa tu halafu ukamwacha. Ndio maana fuatilia watu wengi ambao walienda upande wa pili na kutafuta hizo mali, baadaye kilichokuja kuwakuta na walipotaka kurudi upande wa pili tena, shetani hakuachi hivi hivi. Shetani hana urafiki. Ndio maana nakushawishi utoke hapo ukaibe, ukikamatwa sio wa kwake tena, anakukana. Anakushawishi toka hapo ukatembee na mke wa mtu. Ukifumaniwa hiyo ni kesi yako. Yeye tena tayari ameshakushawishi, umeshaenda. Kwa hana urafiki, yeye tu ni kukupush na kukumotivate uweze kufanya yale mambo ambayo anaamini kabisa siku ya mwisho mtakuwa wote motoni. Na moto sio lazima iwe siku ya mwisho, hata kufumaniwa, kukamatwa na iba, kupewa adhabu kali ni siku ya mwisho. Kwa sababu wengi tunafikiri labda siku ya mwisho ni siku ile kuna siku tunaisubiri labda ni siku ya mwisho. Lakini ukikamatwa, kwani hatuoni wezi wanapigwa matairi, wanachomwa na tairi? Sasa amechomwa hapa hapa.
Wapo wengi sana.
Ndio siku ya mwisho hiyo tunaosema.
Ya, unajua hata kuna mmoja aliniuliza swali, ilikuwa sijui juzi, swali kitu kama hilo. Majuzi ilikuwa. Na unajua jana nimeshuhudia mwizi akikamatwa kwenye mazingira ambayo ya kiutani utani. Unajua jana kuna kamvua fulani hivi kalinyesha muda fulani. Ya. Sasa ni kijana tu mdogo, miaka 18 hivi, akizidi miaka 20 hapo. Ni kijana tu bwana mdogo kabisa. Timing yake ndio ilikuwa mbovu, kwamba aliiba mara ya kwanza wakati mvua inanyesha. Sasa jana kamvua kalikuja cha uchokozi. Yeye alisema yes, kwa vile mvua hii inakuja, basi na mimi ngojea nikafanye jambo. Kwamba lile geti ambalo niliacha kulimaliza, ngojea nikalimalizie kuliiba. Sasa wakati ambapo anaenda, kumbe walioibiwa nao wanakula timing. Walipiga mahesabu kwamba tumeibiwa wakati wa mvua. Basi mvua hii na sisi tuwe makini nao. Bwana mdogo kwenda kuiba, watu wamemkamata, wamempiga.
Wamekamata.
Akawa anaulizwa wezi ambao wenzi zako nani? Akapigwa sana, akapasuka kiasi fulani hivi hapa usoni na sehemu nyingine. Ni hapo tu pale ambapo nilikuwa nakaa pale, nyumba ya pili kutoka pale. Ni mitatu ile ile. Kwa hiyo nikacheka, nikasema da, yani wakawa wanamuuliza kwa nini umeishia darasa la 7, kwa nini unaiba? Kuna baadhi ya maswali ambayo unaona tu bwana mdogo, lakini kama tamaa tu ambazo zimemuingilia. Sasa ilichokuja kwangu mimi kuona, unajua, akasema mimi ndo mara yangu ya kwanza kuiba. Baada ya kupigwa sana akaulizwa hivi, mwizi mwenzako nani ambaye unamfahamu? Akamtaja mtu mmoja kutoka Nyeshana. Sasa wewe kama uliiba mara moja, hao wezi wengine uliojuaje?
Unajua niko na kusikiliza, lakini pia natafakari. Hii tabia ya kwenda kushuhudia wezi nayo hii ni tatizo.
Kwenda kushuhudia akikupointi wewe.
What if akikupoint? Katika kuchanganyikiwa natafuta kufa naye. Nani mwizi anakupoint?
Siku moja nilimwambia rafiki yangu Beka, teacher, wakati tumekaa pale, kaambia unajua kwenye maisha ya kawaida watu wote wanaweza kukukana, lakini ukiwa na Mungu hata mawe anaweza akakutetea.
Wangu nakuwa yaani haya makuzi ni hizi siku mbili. Yaani hebu rudia hiyo sentence.
Umechelewa kuona.
Haiwezekani.
Yeah.
Hebu rudia hiyo.
Nimekwambiaje?
Mm.
Kwenye maisha ya kawaida watu wote wanaweza kukukana.
Mm. Mm.
Lakini Mungu akiwa ndani yako, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata mawe yanaweza kukutetea.
Mm. Wacha. Asante.
Yaani miti inaweza ikakutetea, mawe yanaweza kukutetea, kila kitu kinaweza kukutetea.
Mm. Basi mimi sitaki kuendelea na hiyo mada. Umefunga.
Tuishie hapo, twende kwingine.
Umemaliza mdogo wangu. Kwa sababu nilikuwa natafakari kama mtu akikutaja, lakini kwa hicho ulichokisema sahihi. Ukiwa na Mungu kabisa, yani unaweza kukuta watu wanakuwa wazito hata kunyanyua jiwe kukupiga, sio naelewa.
Yeah.
Leo umeniinspire kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza zitakuwa nyingi.
Kwa mara ya kwanza leo mdogo wangu. Lakini yote na ndio maana hapa tunazungumzia kwa habari ya kutafuta nguvu za Mungu.
Yeah.
Ndio maana tunafunga siku 21. Kwa sababu ya kumtafuta. Wanapokuja watu, unaona kwenye hii situation kwa mfano ya mwanzo wa mwaka, si ndio?
Yeah.
Tunasema tuna maombi ya siku 21. Watu wanapuuza. Unaweza kukuta na hiyo scenario, hatusemi kwamba ni hiyo hiyo, ziko nyingi scenario za namna hiyo.
Yeah.
Unaweza ukashangaa tu. Mambo ni mengi, unatembea mjini, hamna sehemu mbaya kama mjini mtu akikuitia tu mwizi. Mpaka watu waje waamini kwamba wewe sio mwizi.
Watu I say.
Lakini ukiwa na Mungu kama ulivyosema, unajua leo umezungumza neno la hekima sana mdogo wangu. Na mimi nimekuwa mpole. Ngoja niongee tu kwa hekima. Kwa sababu kuna namna ukiwa na Mungu inaweza katokea mtu tu na asikupate mabaya kabisa. Watu akasema hapana, huyu sio mwizi. Lakini kama hauna Mungu unakufa.
Yani unajua kuna siku nyingine ambazo nikuchekesha. Siku moja bwana, nipo Arusha.
Mm.
Tulienda kwenye mechi.
Mm.
Yaani Pamba na Panda Daraja. Sasa wakati tupo asubuhi tunataka twende kula.
Mm.
Wale wenzangu wote wakawa wametangulia. Hapa sijaona wapi ambapo wameenda.
Mm.
Mimi nina hela lakini ipo kwenye simu.
Mm.
Kila sehemu ambayo natafuta kwenda kutoa hela
Mm.
hakuna sehemu. Yaani sehemu zimefungwa. Nimezunguka umbali mrefu kama dakika 20 30 natafuta wapi kutafuta hela, na njaa inaniuma vibaya mno.
Mm. Sehemu ya pa kutoa hela. Mm. Mm.
Sasa nikawaza kumbe kuna mazingira unaweza ukawa na hela tena ukawa bado mtumwa.
Eh. Eh.
Sasa wakati narudi sina option nyingine, nikasema tu ngoja nirudi labda nikae tu zangu hostel nisubiri wale ambao wameenda kutembea, wameenda kutafuta chakula, wakirudi nimwambie yote mwenye hela hapa hoteli nile.
Mm. Mm.
Ile narudi njiani nikakuta 10,000 bwana.
Njiani.
Njiani tu hii si hela. Nilifurahi sana.
Ushuhuda huo.
Na kutoka pale nikatoka zangu nikaenda kula na mazingira mengine yakawa
Mm. Yakawa safi.
safi kabisa. Nikasema kumbe kuna muda mwingine vinaweza vikatokea vitu ambavyo wewe utarajii kwenye yale mazingira.
Mm. Mm.
Na kuna wangapi ambao alikuwa hana hata chakula hiyo siku hajui anafanya nini.
Mm.
Unaweza ukawa umeenda mihangaikoni, umehangaika, umerudi njiani tu ukakutana na mtu aidha kuokota hela au mtu tu anakuambia bwana chukua hela hii, sometimes bila kumuomba.
Mm. Mm. Of course.
Sasa iko sio kitu kingine pale, unapaswa kumshukuru zaidi Mungu ndio ambaye kaonyesha kwamba jamani huyu ana uhitaji.
Na hiyo inatufundisha tunapaswa kuwa na imani na Mungu wetu, kuto kukata tamaa.
Yeah.
Kwamba kabla siku haijaisha Mungu anaweza akafanya jambo ambalo wewe katika akili yako hukulifikiria kabisa.
Sahihi.
Na unadhani uliokota kwa sababu ya utakatifu?
Inaweza ikawa.
Sababu ulikuwa unaniambia scenario kadhaa mdogo wangu, Mungu anakutetea. Kuna namna Mungu anakupigania.
Yaani unajua kuna mazingira ambayo mengine siwezi nikathibitisha kwamba ni utakatifu sana, lakini Mungu anakupa katika wakati sahihi.
Mm. Mm. Kweli kabisa.
Ehe. Kwa hiyo kuna watu ambao inaweza ikawa unahangaika sijui nini na nini.
Mm.
Jana usiku nilikuwa naangalia movie ya zamani sana ya Kanumba.
Mm.
Lady Valentine.
Fundi. Mm.
Fundi.
Mm.
Ile Lady Valentine alikuwa ana mwanamke.
Mm.
Ehe. Ana mwanamke lakini mwanamke wake kama alichelewa kupata ujauzito.
Mm.
Yeye kwa vile kutokuwa na subra akaenda nje, akampata mwanamke mwingine huko, akamjengea nyumba, akajenga nyumba, kila kitu, mwanamke akawa anaishi kwa raha.
Mm. Mm.
Huku nyumbani mke wake ni mateso muda wote.
Mm.
Lakini mke wake alikuwa na imani kubwa sana.
Mm.
Yaani huwezi ukamwambia kitu licha kwamba mateso, anapigwa, anafanya nini, lakini yeye yupo na imani tu kwa mume wake. Mpaka ikafika kipindi yule mwanaume akampata, yule Kanumba akampata mwanamke mwingine akampa mimba.
Mm.
Kumbe mimba sio ya kwake.
Ya yule wa kule nje.
Mimba ya kule nje.
Ah, ni
Yeye anahudumia kama ya kwake, lakini sio kuja kuzaliwa mtoto pale ni vitu vitatu tofauti.
sio ya kwake.
Ndio amekuja kujua kwamba amepigwa na mwanamke amekiri kwamba hii mimba haikuwa ya kwako, huyu mtoto sio wa kwako. Anarudi nyumbani kwake kwa masikitiko makubwa, kumbe mke wake ana ujauzito wa baba nani? Baba ndio baba mwenyewe muhusika. Kwa kuna muda swala la subra, huyu mtoto alikuwa tu swala kupatikana. Lakini pia hata kwenye Biblia Ibrahim, si unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo kuna muda kuwa na subira. Mungu huwa hadanganyi.
Uvumilivu. Mungu hadanganyi. Mwanamke alishindwa kuvumilia, akamwambia basi tembea tu na house girl tupate tu mtoto, iwe furaha yako. Lakini Ibrahim naye kwa nini alikubali?
Fundisho. Kipimo cha uvumilivu.
Yaani kwa nini alikubali kulala kutembea na ule nani?
Ndio kipimo cha uvumilivu.
Alishindwa. Yeye naye alifeli.
Na yeye alifeli kwa sababu unajua, huwa napenda kusema hii kauli, hata mtu mwema kuna siku anatenda tendo baya. Sio kwamba kwa vile una hakika kwamba huyu ni mtu mwema basi kila siku atatenda tendo jema. Kuna muda pia unapaswa kutafakari, kujiuliza, je, hili aliyofanya ni sahihi? Ibrahim ni kielelezo cha vitu vingi sana, ndio maana huwa tunamtambua kama baba wa imani.
Na speaking tu hicho alichokisema, ndo pale unakuta sentence nasema, jamani, si mtumishi yule. Si unaelewa? Yani hasa unajiuliza mtumishi si ana mwili wa damu na nyama?
Yeah.
Mbona Yesu mwenyewe alifika sehemu akataka akimbie. Tuseme tu hivyo. Akamwambia Baba, anapoona huko mbele itakuwa balaa.
Itakuwa ni balaa.
Hebu kama vipi hiki kikombe kiniepuke. Si kwa sababu alikuwa amevaa mwili.
Yeah. Mwili.
Yaani kwa sababu roho ilikuwa radhi kufanya, lakini mwili ukawa dhaifu. Asa wote kuhusiana unataka kusemaje mdogo wangu? Sasa nikuulize swali. Kutokana na leo umenifurahisha, una hekima leo, ni kama kuna namna umeamka vizuri.
Yeah.
Jana kuna mahali tulikuwa tumekaa, akaja mzee mmoja, sio mzee sana. Amevaa miwani meusi, si ndio? Ana fimbo, anasema ni kipofu. Sawa? Ana barua imetoka sijui wapi inamwelekeza asaidiwe.
Yeah.
Akampatia rafiki yangu ambaye alikuwa amekaa pembeni. Lakini wakati anamtazama yule rafiki yangu, mimi nikawa naona kupitia hapa pembeni ya nini? Ya miwani.
Yeah.
Nikagundua huyu anaona. Rafiki yangu akaguswa, akampa shilingi 1000. Wakati yule mzee anaondoka, akaondoka na staili fulani hivi kama haoni kweli, anapapasa na fimbo.
Yeah.
Mimi nikamwambia jamaa yangu huyu anaona.
Yeah.
Jamaa akasema wewe naye una roho mbaya, unashindwa kusaidia watu.
Uh-huh.
Nikamwambia anaona. Tukabishana, hiyo ikapita.
Yeah.
Hazijapita dakika mbili, tukamwona yule mzee ng'ambo ya barabara. Ile fimbo ameiweka begani. Sio anaelewa.
Yeah.
Alafu ile movement ameongeza kasi.
Ameongeza kasi.
Sio anaelewa. Nataka nikuulize ukiwa kama mtumishi wa Mungu.
Nikiwa kama PIDECK, eh?
Unakataa utumishi?
Nimesema nikiwa kama PIDECK.
Kwani mtumishi ni nani? Sawa, tuendelee tuna swali langu.
Tuendelee, yes.
Kwa sababu sawa, nataka nikuulize ile sadaka ama ile pesa ambayo yule ndugu alimpatia yule mzee imefanya kazi kama ambavyo fikra zake zinamtuma, nimemsaidia kwa Mungu thawabu
Yeye anapata.
huyu aliyetoa.
Unajua mtu mwema ni rahisi sana kudanganya.
Sasa alishikwa na hasira akataka kwenda kumnyang'anya ile 1000.
Angeenda kumnyang'anya ndo angekosea.
Alipojua kwamba yule sio kipofu alinungunika.
Hapo ndo kakosea. Kunungunika ndo shida. Lakini kama ulimpa yeye kama kipofu.
Mafikirio yangu yalikuwa ni kwamba ni kipofu kweli, lakini nimegundua sio. Sasa naumia. Yaani
Nimekwambiaje? Mtu mwema, hata huyo ambaye aliyotoa hiyo 1000. Mtu mwema unajua kumuomba msamaha ni rahisi sana.
Mtu mwema.
Mtu mwema kumdanganya ni rahisi sana na kumuomba msamaha ni rahisi sana.
Mzee hajaomba msamaha yule.
Nimekwambiaje? Mtu mwema kudanganywa ni rahisi sana. Kwa sababu kila kitu yeye kwake kikija anakipokea kwenye mtazamo chanya. Lakini mtu muovu, ndio maana mwizi kuibiwa ni kazi ngumu sana. Kwa sababu kila mazingira anaweza kuibiwa kwa sababu yeye kazi yake ni kuiba. Muongo, kila mazingira anaweza kudanganywa kwa sababu yeye kazi yake ni kudanganya.
Anawaza kudanganywa. Anakuwa naamini wote ni hivyo.
Lakini mtu ambaye anazoea kuzungumza ukweli, ukija anaamini tu hapa ni sawa. Lakini hata kumuomba msamaha ni rahisi. Lakini msaliti akisalitiwa, msamaha huwa hauombeki. Yeah.
Ningeshangaa msaliti.
Mayanza, nimerudi hewani kuhusu sawa, yeye anazungumza kuhusu mbona jana nimejibu swali la kwamba intaneti kwa Kiswahili nikasema kwamba ni kuingia kwenye wavu. Je, nilipatia? Internet sio kuingia kwenye wavu. Kama uliuliza hivyo basi haukupatia. Mwingine anasema shalom, hivi watu waliozaliwa mwezi wa kwanza wana sifa au tabia gani? Anaitwa Ana kutoka Pasiansi. Mwingine anasema PIDECK, jana haukutaja namba za group by Steve Wanyegezi. Sawa. Sawa, nakumbuka jana uliniambia, kichwa kilikuwa na mambo mengi, huenda nilisahau. Mwingine anasema PIDECK, binafsi sikupendezwa na majibu ya jamaa hivi jana unamuuliza internet kwa Kiswahili eti anakujibu ingia kwenye neti. Kweli hilo ni jibu la kumjibu mtu jamani? Haya, kila siku wanataka muda wa mtu kati. Kuna siku PIDECK watakujibu vitu vya hovyo. Jamani, tuweni na heshima basi, tunapopewa nafasi ya kuzungumza tutoe majibu kulingana na busara zetu. Internet kirefu International Network, Kiswahili Internet au kirefu okay. By Jacobo kutoka Sengerema. Sawa Jacobo. Mwingine anasema naitwa Frankie Hamis from Nyamuhongolo, nauliza hivi popo yupo kwenye kundi la mamalia? Kwani anapaa? Kwa nini anapaa? Aha, yeye anauliza kwa nini popo yupo kundi la mamalia alafu tena anapaa. Kundi la mamalia kigezo chake kikubwa ni wanyama wanaozaa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuwepo kwenye kundi sio kigezo cha jinsi gani ambavyo anaweza kutembea au jinsi gani ambavyo anaweza kupaa au kuruka. Shikamoo mchungaji, mkasa lini jamani? Evelyn kutoka Ilalila, yeye anauliza mikasa itarudi tena lini? Roho Mtakatifu, kuna binti yangu alimaliza kidato cha 4 toka tarehe 4 alitoroka nyumbani. Kuna kijana yupo naye na uchungu sana na hasira. Natamani hata huyu kijana apate hata ajali, kwa sababu kwa binti yangu mkubwa alifanya hivyo, nimfanyeje? Sawa. Shikamoo. Marhaba kaka Martin na kaka PIDECK. Mimi naitwa Mama Son toka Machinjioni, Mwanza. Mimi huku mtaani kwetu kuna wamama wanakaa vikundi, wananiteta mambo mengi ya uongo, alafu yananifikia, lakini sijawahi wajibu kitu chochote. Je, nifanyeje? Endelea hivyo hivyo kutowajibu, kwa sababu akikujibu anaokutendea mabaya, we mtendee wema. Kaka PIDECK, hamasa ya leo nimeipenda by Focus kutoka Sengerema. Mwingine anasema PIDECK na Mrumbi, kiapo tunachohapa mfano mahakamani ni halali au ni dhambi? Kama ni dhambi, kwa nini tunaapa? Kigezi. Kuna mmoja ameuliza swala msingi sana kwamba kuna mtoto wake wa kwanza aliwahi kutoroka nyumbani, wa pili naye ametoroka nyumbani kutokana na baada ya kumaliza kidato cha 4.
Mm.
Kwanza tunataka tujue matokeo yake vipi, kafaulu?
Mm.
Maana matokeo yametoka jana ya kidato cha 4, lakini hapo kwa akili ndogo tu ambayo inanionyesha ni kwamba kuna matatizo pia malezi kwenye familia yako.
Mm.
Kama mtoto wa kwanza anaondoka kwa staili ile, wa pili anaondoka kwa staili ile, huyu wa pili kaiga wa kwanza kwa sababu alifanya hivyo.
Mm.
Kitu sahihi zaidi ni kumtengeneza mtoto kwenye mazingira sahihi zaidi ya kujua kwamba hiki ninachofanya sahihi au sio sahihi. Tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kufikiria jambo kwa usahihi wake kuanzia akiwa mdogo.
Mm.
Unajua mtoto anajifunza kuanzia anapozaliwa. Kwa hiyo kila hatua ambayo tunampitisha mtoto ni lazima tumtengeneze mtoto Jinsi ya kuchagua jambo baya ipi, jambo zuri lipi. Kama mtoto umemlea vizuri kwenye mazingira ambayo ya kutambua kwamba kutoroka nyumbani jambo baya, unaweza ukamwacha nyumbani peke yake, wewe ukaondoka ukaenda huko labda kutafuta pesa na nini na nini na nini. Sisi tumekuwa kijijini ile, mnasoma shule mkiwa pekeni, wazazi wapo shambani, nyie mpo shuleni.
Mm. Yeah.
Upo wewe na dada, wewe na dada yako tu.
Mm.
Au wewe na dada zako tu. Au wewe na wadogo zako. Lakini umeona dada yako akilala nje, umeona dada yako akifanya ujinga wote, yupo kwa sababu ameshatengenezwa mazingira ya yeye kujisimamia.
Mm.
Kwa hiyo njia sahihi ni mtoto kumtengeneza mazingira ya yeye kuweza kujisimamia, kutambua lipi baya, lipi jema.
Sasa mi kuna kitu kanichanganya, labda unieleweshe. Amesema anatamani huyo kijana apate hata ajali kwa sababu alifanya vivyo hivyo kwa binti yake wa kwanza. Manake sasa sijaelewa. Manake binti yake wa kwanza, si ndio? Jamaa alimchukua akaishi naye, si ndio?
Sio huyo.
Sio huyo.
Dada yake, yani dada huyo wa kwanza alifanya hivyo hivyo, binti wa kwanza.
Yaani binti wa kwanza alienda kwa mwanaume mwingine.
Mwingine sasa wote wawili.
Nikajua kwa binti sasa nikawa nachanganyikiwa, nasema kiwango kikubwa sana cha maroho.
Wote wawili. Lakini pia maroho yapo pia.
Unachukua eh?
Na kijana kwani unamchukua binti watu bila utaratibu?
Tatizo.
Tatizo kubwa, unajua akiwa mzima hivi ni furaha sana. Lakini imetokea tatizo kubwa.
Akifa. Mm. Mm.
I say, nimeshawahi kushuhudia
Mm.
gharika, ilikuwa ni heka heka kubwa.
Yeah, of course. Mimi pia nimesha kushuhudia maiti ikitelekezwa.
Yeah.
Yaani sasa ikawa ni heka heka. Kuzika waziki mpaka taratibu zifuatwe, ulipe hela na mambo mengine faini.
Yeah.
Kijana hana hela, sijui umeelewa.
Yeah.
Maiti iko pale mpaka serikali ikaingilia kati.
Changamoto.
Kwa maana mahakama.
Lakini kumbe ukienda kuonekana tu busara ambayo ndio maana nakwambia hata kama huna hela, ukienda kwa mtu kiustaarabu wanakuelewa na wazazi wanaelewa kwamba yes, kijana wetu hapa ndo, kwa sababu mahusiano sio swala kumpangia mtu.
Mm. Mm. Wewe wanakujua ndio.
Mzazi sahihi anaangalia mtu sahihi. Wanasema moyo safi mmoja ni bora kuliko sura safi milioni moja.
Mm. Moyo safi.
Mmoja ni bora kuliko sura safi milioni moja, sura nzuri milioni moja.
Mm. Wangu sasa hivi unakuwa mhenga.
Twende kwenye simu.
Unakuwa ni mtu wa misemo.
Twende kwenye simu.
Sawa. Tunashukuru japo nataka nikuulize ila nitakuuliza baadaye. Si ndio? Sawa, kuna mtu ameuliza swali kuhusiana na swala la viapo Viapo mahakamani.
Yeah.
Sasa lazima aelewe kwamba kuna viapo vya aina mbalimbali.
Yeah.
Na ni vizuri akaelewa aina ya viapo vinavyozungumziwa katika nini?
Mm.
Katika Biblia ili asichanganye anapokutana na baadhi ya vifungu kwenye Biblia ambavyo vinaonyesha kwamba kuapa, yani Biblia haimhesabii mtu kosa kwenye kuapa.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Viko vingi sana.
Mm.
Sasa kutokana na muda nafikiri kesho tena alirudia alafu nilifanyie utondozi.
Yeah. Jumatatu.
Lakini kuna vifungu vya ukisoma Wakorintho 2:1 mpaka 23 pale kuna maneno Paulo anasema kuhusiana na viapo, si umeelewa?
Mm.
Kuna viapo vya aina ngapi na nini kesho.
Yeah.
Aulize mapema.
Jumatatu.
Leo Juma ngapi?
Ijumaa.
Asante.
PIDECK